Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tatu tumekutana kwa zote ambazo tunaona mitandao ya kijamii. E bwana, timu Paula pamoja na timu Kajala wameweza kumshambulia mwanadada Aggy baada ya kutoa kama rana fulani hivi ya kwamba mwanadada Paula hatakuja kuolewa. Yaani Paula piga ua garagaza hatakuja kuolewa, ataishi tu maisha kama ambavyo mamake anaishi, yani ataishi kutumika, atabadilisha wanaume sana. Leo atakuwa kwa Kevi, kesho ataenda kwa Kelly, kesho ataenda kwa Kennedy, kesho ataenda kwa Dicho, hivyo kwa manake atakuwa ni mtu ambaye anabadilisha wanaume kila siku, lakini swala la kuolewa kwake ni kipengele, hatakuja kuolewa kama ambavyo watu wengi wanahisi labda Marioo ndo atakuwa mwanaume wake wa mwisho, kama yeye ambavyo anakuwa anapost kwenye page yake ya Instagram Paula akisema kwamba huyo ndo mwanaume wake wa mwisho, akimuita mara dragi mara si nini, akiamini kwamba huyo mwanaume ndo wa mwisho kwenye upande wake kuwa naye. Sasa huyu hapa amekuja akasema kwamba baada ya kusema kwamba hatakuja kuolewa, huyu hapa akaja akasema kwamba na hata kama akiolewa basi ataolewa na mpumbafu mwenzake. Mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi chukua hayo mabaki ya umma. And then mtoto hana adabu, hata kama ni kutafuta pesa, hata kama ni uzungu sana, hauwezi ukamkatikia mwanaume mbele ya mamako ukiwa umevaa uchi na wewe ni star. It means pia hata baba yake Majani anaona baadhi ya maumbile asili ya mwanae na wanaume na vitendo vya kushikana shikana hovyo na wanaume, dadi anaona ni aibu sana kumwaibisha babako kiasi hicho. Kajala, mtoto anaweza akawa star na kujiheshimu pia, sio kujidhalilisha ili apate kipato na ustar. Paula, badilika shosti, usishindane na vya walimwengu. Sio kwamba mama alifanya hivi na wewe upite mle mle kwenye hiyo cheni. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Badilika, badilika wewe mtoto, unakuelekea ni kubaya. Wasema wivu, alafu huyu kashazeka, hebu amwache mtoto wa watu apate cha kusimulia ujana wake, mitandao haikuwepo Agnesi, kwa hiyo naomba umwache mtoto wa watu. Nasema hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza kumuoa mwanamke kama Paula. Ata amtake mstake, tumeshaongea. Wasema kwamba Kajala aliolewa na yule mume wake, walifungwa wote, yeye akatolewa na Wema Sepetu, si mnakumbuka? Wasemaje mwenyewe akiulizwa lini alianza mahusiano anaweza sema bora hata Paula. Yaani kiukweli unakuta mwanamke anayemsema Paula ameanza wanaume akiwa na miaka hata miaka 10, lakini bado anakuja kwa Paula kumtukana kwa kumuita Paula ni mdangaji, ni malaya. Kwa kweli sio vizuri, it's not fair kwa kweli kumsema mtoto mwenzako kiasi hicho. Yeye mbona watoto wake kawatelekeza kwa bibi yake? Mtoto wa nyoka ni nyoka tu, na malaya anazaa. Wasema huyo Aggy anaongea watoto wa watu, yeye ana mtoto, lakini hata sisi tuliambiwa hivyo hivyo, hatuolewi na tushaolewa. Huo umri wa Paula ni umri mbaya sana na wasichana wengi hupitia. Sio so ni bora afanye tu, ni bora afanye tu. Akikuwa na akili za kiutu uzima atatulia, ataacha hayo yote ambayo anafanya. Wasema mzee wake amlee atakavyo yeye. Inawezekana hata mayai huwa hana huyu Aggy, kazi yake ni kuongea tu wenzake. Mpuzi wewe, mbona uolewi mwenyewe? Olewa na wewe ili tuweze kujua mbivu na mbichi ni zipi. Yani sura yake losheni imedunda. Huyu inaonekana hamjui Abby Chams. Basi kwamba ni watu kama hawa wanatufanya tupate dhambi hapa kwenye comment section. Wasema nishawaambia huyu dada domo lake kama anakula mavi, wamwache Paula wetu. Wakina Aggy hatunaga mdomo kabisa. Aggy wa wapi huyu? Kapakiziwa jina mjinga huyu, mshamba mjinga. Umeolewa wewe kwanza? Unapomsema Paula aolewe, wewe umeolewa? Mbona unaendelea kudanga tu na nyota yenyewe hauna? Nyota yako unategemea Paula umchambe ndio uweze kuongelewa na wewe, mpuzi. Wasema wewe mwenyewe atakuoa nani sasa kwa mfano? Ila hizi comment motoni patachangamka sana, watu wanatukana hadi sio poa. Wasema bana, watu wengi wanalelewa vizuri ila wanaishi ovyo, so kila mtu aishi kivyake bana, mwacheni aishi maisha yake. Wasema halafu mnauliza hayo maswali muwe mnaangalia wa kuuliza. Sasa huyo mdada yeye mwenyewe anajua nini au kaolewa? Si ni mdangaji tu huyo mwanamke. Wivu ndo namsumbua. Anataka kutoka kupitia wenzake, kila siku akihojiwa lazima amuongelee Kajala pamoja na Paula. Yaani aache naye kudanga tuone kama kweli ana akili timamu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mdangaji tu, anadanga mjini, anaishi kwa kudanga. Muda mwingine angalieni na watu wa kuwapa promo. Demu hana akili, sura ndefu kama kidevu cha Morrison na bado mnampa promo ya nini sasa jamani? Wasema huyu mpaka anaingia kaburini hatokaa aolewe. Wasema huyu mpuzi apambane na uso wake uliodunda losheni na makontena yake ya chupi. Kwanza watoto wake wamemshinda kulea, kawapeleka kwa mamake, so hana anachojua katika malezi na hakuna kitu ataongea kuhusu malezi venye watu watamsikiliza. Kwa hiyo kuhusu hili swala malezi tunaomba akae kando kidogo, yeye ashughulike na makontena yake ya chupi. Mjinga huyu, hana akili. Nasema chukua hatua Paula na Kajala, huyu mwanamke msimwache. Kweli kabisa dada Kajala anampoteza mtoto, ila huyu mie anamwangaliaga vizuri huu mdomo wake huyu dada anatumia dozi ya yani do. Kwa sababu jamani, hadi huruma Kajala atakuwa anaumia, japo Paula kweli sio mkubwa kiivo, kuchenji wanaume atachoka mapema. Hakuna fundi wa kulea mtoto, atumwombee Mungu tu atutie nguvu jamani. Ila watu hakuna atamuona si. Wasema hebu mwacheni jamani Paula, mbona mnamwandama sana jamani? Shida ni nini? Maisha ni ya kwake, kila mtu ana maisha yake. Kila mmoja apambane na maisha yake, sio kumwandama Paula Paula kila siku Paula. Ya nini yote haya? Kwani Paula ndo wa kwanza kufanya vitu kama hivi? Paula ndo wa kwanza kudanga? Mwacheni basi jamani, mwacheni mtoto wa watu apumue. Mnamwandama mno hadi sio poa, anaishi bila amani, kucha kutwa ni Paula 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 Paula. Jamani, amechoka na yeye, bado ni mtoto mdogo, mwacheni aishi maisha yake. Mwacheni aishi maisha yake. Mnamwandama sana hadi aibu naona mie. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu na maoni gani wako kutoka kupitia sisi baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.